Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Aje aje ebana, rapa Bongo Tanzania Harris Samir aka Mr Blue, and of course kwa sasa anafanya vizuri na wimbo wake mpya wa Mbwa Koko. Katushirikisha mchongo mmoja kwamba sababu kubwa iliyompelekea kumtaja Alikiba katika singo yake ni kutaka kujiweka mbali na wanawake wanaoshindwa kujistiri. Amebainisha hayo wakati akizungumza kwenye kipindi cha E-News baada ya watu wengi kuchukulia wimbo wake kama diss track, yani kichupa cha kuachana wasanii ambao amewataja ndani ya ngoma hiyo. Ya moja kati ya mistari akisema poa basi Alikiba seduce me, halafu inasikika back vocal poa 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 poa,
Poa basi Alikiba, seduce me. Alikiba, seduce me.
na mimi niseme poa. Sasa anasema alichokifanya yeye ni majigambo, jambo ambalo sanaa anayoifanya inamruhusu kufanya hivyo. Ni kuhusisha na nukuu yake wakati akizungumza, anasema nimetaja wimbo wa Seduce Me kwa sababu kuna line nazungumzia jinsi wakina mama wanavyoshindwa kujistiri. Kwa hiyo mimi lazima nigeuke kama Alikiba uniseduce, kwa sababu hutoniweza kukaa na mimi. So seduce me like Alikiba. Mimi sijadisi mtu katika wimbo wangu, ila nimezungumzia changamoto za upande wangu wa rap. Ebana, big shout out sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe hapo chini and all that you know, na appreciate sana kazi yako.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.